One term.
One term.
Thank you. Mimi nitaanzia na mambo ile ilitendeka leo. Tumekuwa na ma MCA na tumekuwa na wabunge na kiongozi wetu yule anaongoza kwa wakati huu, Bwana William Ruto.
Itabidi.
Sisi wa Kenya kwa jumla tumechoshwa na serikali ya uongo. Maana mimi siamini mahali rushwa inaingia pana ukweli. Kama mtu amekosea, ameimpeachiwa na MCA, mwishowe una overrule decision yao. Ile iliendelea, hatuwezi endelea naye tena, Bwana Ruto. Kenya is a sovereign country na tuko na uhuru, lakini sio uhuru wa kunyanyaswa
Acha aongezee juu avoid.
Na sio Uhuru Kenyatta.
na sio Uhuru Kenyatta. Ulituambia Hustler Fund itakuwa initiative ya kusaidia wale watu downtrodden ambao hawana mbele ama nyuma, hata kukula ni shida. Hapa Githurai vijana wanalala nje, na huko unajigamba ati unatengeneza nyumba affordable house,
Unavoidable.
na tena hiyo nyumba affordable umejenga kwa mashamba ya watu binafsi. Una expect ni nini unawacha katikati ya huyo tenant na huyo mwenye shamba?
Ni vita.
Si hiyo ni vita? Kwa nini unataka kucreate civil war in Kenya? Whereas hatujawahi hoja hiyo kutoka enzi ya King George mpaka wewe sasa. Rais, wewe umekosea Wakenya.
Kabisa.
Omba msamaha kwa Wakenya, maana tumeapa. Wale ma MCA walifanya kazi yao kwa sababu waliona mkubwa yao vile anaenenda.
Good, good.
Wewe ulikuja ukawa overrule, ukawapea kitu kidogo, wakapiduka.
Ukawahonga.
Sisi tumechoshwa na wanasiasa ambao hawana msimamo. Mbona ulishagia pakubwa kuimpeach Gachagua ambao walikusupport kwa mali na hali na kila kitu, na tukakufuata nyuma tukakupatia kura kwa roho safi.
Kabisa.
Mwishowe ukatuaibisha, ukaaibisha mlima, na nilisikia siku ingine ulikuwa unataka kutenganisha Kiambu na Mount Kenya. Hiyo ujue ni kitu ambao haiwezekani.
Kabisa.
That is Central Province. Kiambu is part of Central Province, na hakuna wakati itagawanywa.
Geographical.
Na hakuna wakati.
Itagawanywa.
Itagawanywa, na tena hakuna wakati itafanya nini? Itagawanywa.
Itagawanywa.